Wakili mashuhuri na mwandishi auawa kwa risasi kwenye barabara ya Lang'ata. Karibu kwenye taarifa zetu za T046 Media na kuomba uchukue sekunde yako moja upige subscription. Wakili mashuhuri wa jiji ameuliwa. Mwanasheria huyo alipigwa risasi hadi kufa na mshambuliaji asiyejulikana siku ya Jumanne Septemba 9 kando ya barabara ya Lang'ata. Ripoti za polisi zinaonyesha kwamba marehemu aliyetambulika kama wakili Mathew Kyalo Mbobu alikuwa akiendesha gari kuelekea nyumbani alipopigwa risasi na mshambuliaji aliyekuwa kwenye pikipiki. Mashahidi wanasema kwamba mshambuliaji huyo alipanda pikipiki na kusogea karibu na gari la Mbobu kisha akafyatua risasi na kutoroka, hali iliyosababisha taharuki kubwa eneo hilo. Msongamano wa magari ulitokea katika kipande cha barabara ya Galleria Brookhouse kuelekea Ongata Rongai, hasa katika daraja dogo la kwanza, huku madereva wakihangaika kupita kwenye eneo la tukio. Marehemu aliwahi kuhudumu kama mwenyekiti wa tume ya usuluhishi wa migogoro ya vyama vya kisiasa na pia kama mjumbe wa tume ya biashara na kodi ya nyumba. Kyalo alikuwa mwanasheria mashuhuri na mtaalamu wa utawala bora mwenye zaidi ya miaka 29 kama wakili wa Mahakama Kuu ya Kenya. Alikuwa mshirika mwandamizi katika kampuni ya Kyalo Associates Advocates ambapo aliongoza timu yake kutoa huduma za kisheria zenye ubora katika mashauri ya kibiashara, usuluhishaji na utawala wa kampuni. Kwa ujuzi mpana katika sheria, utawala, usuluhishaji na upatanishi, Kyalo pia aliwahi kuwa mjumbe wa bodi ya Institute of Directors IOD Kenya. Aidha, alihudumu kama mwenyekiti wa Quest Holding Limited na Core Capital Group Limited ambapo aliongoza kwa uongozi wa kimkakati na kukuza maendeleo endelevu katika sekta binafsi. Kyalo pia alikuwa mwandishi maarufu na kitabu chake cha The Law and Practice of Evidence in Kenya kikiwa miongoni mwa vitabu vinavyouzwa sana kuhusu masuala ya sheria. Alikuwa na shahada ya sheria na kwa heshima na shahada ya uzamili ya sheria kutoka Chuo Kikuu cha Georgetown pamoja na hadhi ya katibu umma aliyeidhinishwa na Kenya CPS na mshirika wa taasisi ya kimataifa na usuluhishaji. Video ya kutisha ya tukio hilo imewaacha Wakenya wengi wakiwa na huzuni kubwa, baadhi wakidai kuwa mshambuliaji wa mauaji wa kitaalam. Ndizo taarifa za hivi sasa, kurejea na taarifa nyingine zaidi, usikwende mbali.